Karibu, karibu sana, karibu mdau. Idea ni ile ile tu, lengo ni lile lile tu, kuhakikisha kwamba nchi ya Tanzania kuna siku kizazi kinasema hakuna somo jepesi kama somo la hisabati. Programu hii ni mwendelezo. Sasa umeona video ya kwanza, kama hujaiona video ya kwanza itafute kwenye peji yetu ya YouTube Hisabati na Malezi. Kama hujasubscribe bado, subscribe ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu mara kwa mara. This time around tunapambana kuhakikisha ndoto yetu inatimia kwamba mtoto wa Kitanzania aseme hakuna somo jepesi kama somo la hisabati. Video ya kwanza tumeongelea kwamba mtoto huyu ambaye changamoto darasa la 4 mpaka la 7 ajue kuzidisha, ajue hesabu za kuzidisha, ila pia ajue kugawanya. Tukaishia pale, tukatoa msisitizo mkubwa sana. Je, what next sasa? Nini kinafuata? Anajua kuzidisha, anajua kugawanya, kitu gani kinafuatia? Kwanza mpaka hapo inabidi apongezwe sana. Sasa hivi hapo unaweza ukamfundisha vitu vingi, vitu vingi ukamfundisha na akavielewa. Ukaenda kwenye vipimo measurement mkaelewana, mkaenda kwenye kusoma saa mtaelewana, vitu vingi vinaenda hapo. Lakini usikubali, narudia tena, mwanao ambaye hajui kuzidisha, hajui kugawanya, ukampeleka kwenye vitu mengi, utamfanya aanze kuona kumbe hisabati ni ngumu kama walivyosema, kwa sababu mtaani story ni nyingi, hisabati ni ngumu. Mwalimu wa Kiswahili anamfundisha mwanao, anaambia kama wewe umeshindwa kuelewa hisabati, umeshindwa kuelewa vishazi, umeshindwa kuelewa nomino, utaelewa hisabati wewe? Mwanao anatengeneza picha hisabati ni ngumu. Mtaani amesikia maneno mengi sana. Kwa hiyo mtu wa hivyo anaingia kwenye hisabati, lakini tayari ana mtazamo wake yeye binafsi kwamba hii ngoma ni ngumu. Ikitokea sasa unampatia vitu bila mpangilio mzuri, una prove kwake kwamba wewe si uliambiwa hii ngumu, kumbe ni kitu kidogo tu kimekosekana, tumeshindwa kwenda ile. Kuna kitu tunasemaga mada za somo la hisabati zina tabia ya kutegemeana, tumeshindwa kwenda in order. Mathematics ni kama tamthilia, usipoangalia part 1, part 2 mpaka part number 9 huwezi kuelewa part number 10. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba math is easy, math is easy, na kutia moyo, usimkatie mwanao tamaa. Kwanza tumekubaliana, tunampongeza kijana wetu kwa hatua ya kwanza tu ya kujua hesabu za kugawanya. Sasa tuchague twende wapi? Hapa tunachagua na kote panaendeka. Twende kwenye measurement, tunaweza tukaenda, twende wapi? Na kupeleka kwenye hesabu nyingine ta factors and multiples, vigao na vigawe. Factors and multiple. Na kuleta hapa saizi. Hapa ni sehemu muhimu sana. Mtu ananiuliza Mahundi, hapa tumekuja kufanya nini? Hapa tumekuja kuchukua funguo wa kuelewa hesabu za fraction. Hesabu za fraction za lower classes, let's say 1 over 3 na hii 1 ya 4 ni no, 1 ya 3 ni rahisi sana kuzifanya. Kwa sababu gani? Chini kukiwa kunafanana, the denominator if they are the same, tunachokifanya tuna add top number tu inakuwa 2 over 3. Shida inaanziaga hapa 3 over 9 plus 1 over 4. Watu wetu wengi sana tunawaacha hapa. Kwa hiyo hapa tunafanyaje? Ili ufanye hapa lazima ujue LCM. LCM ni lowest common multiple ambaye ni ndio huyo hapa huyu lowest common multiple, baadaye utamuona. Alafu kwa kusimplify unatumia GCF. Kwa ukiniambia Mahundi, mwanafunzi anaweza kaelewa fraction bila kuelewa factors and multiple, nitakwambia anaweza, ila mtatumia nguvu kubwa sana. Mimi nashauri kwanza aelewe factors and multiples. Akijua in detail hapa hii tunashinda. Kumbuka math is easy, math is easy. Na in case you doubt the teacher who is teaching you, darasa la kwanza mpaka la saba sijawahi kuingia top 10. Januari darasa la saba nafanya mtihani wa hisabati napata 7 ya 50. That was January. I thank God I met a teacher, Boniface Bunga, taught me so well. Mwezi wa tano hiyo darasa la saba napata hisabati 50 50. Na kwenda Kibasira, mamangu mzazi anakataa, ananiuliza shuleni kwenu hakuna Michael Mahundi mwingine? Mimi ni living example kwamba inawezekana. Ila nini, lazima ufuate steps. Factors and multiple. Nini hiki? Hii ni vigao na vigawe. Vigao na vigawe. Tumesoma sisi tuliosoma Swahili medium, kuna sababu za KDS ndio hizi hapa zote KDS. Alafu kuna zile hesabu za KKS ndio hizi hapa hizi KKS. KKS ni kigao kikubwa cha shirika. KDS ni kigawe kidogo cha shirika. Kwenye hii mada zipo kiundani sana, na uzuri kwamba hizi video zake ziko tayari.
Unazihitaji zaidi, tutakutengeneza, tutakupatia tu. Yes. In English we call them GCF. Hapa inaitwa LCM, greatest common factor, lowest common multiple. Hiki ni kitu muhimu sana. Sitaingia deep, lakini nimeleta awareness kwamba mwanao akijua LCM na GCF vizuri anaruhusiwa kusoma fraction na ataelewa, ataelewa kabisa. Kwa hiyo sasa kipaumbele sasa hizi baada ya kujua huyu ni grade 4, grade 5, ameshajua no, to divide and to multiply, njoo hapa patamsaidia kwa lengo gani? Kwa sababu lengo letu tunataka tuelekee huku, twende kwenye fraction. Sasa tusianze fraction iwapo hatujui LCM na GCF. Kwa nini? Labda nikupe mfano mmoja mdogo, 3 over 9 plus 1 over 4. Hapa tunatafuta LCM of 9 and 4, which is 36. You divide here by, here comes by 4, 4 times 3 12, plus here comes 9, here 21 over 36. Tuna simplify, tuna simplify, tuna simplify by 3, by 3, by 3, hii ndio GCF sasa hii. By 3 7, by 3 12. This is mathematics taught well by teacher Michael. Huyu ni mwanafunzi wa Boniface Ibunga, brother of mine. Thank you. I appreciate. If it were not for you, ai bwana, ningekuwa mbali sana, ningekuwa nishapotea. Ibunga, you are the best. Na mimi sitakuangusha, nitahakikisha na mimi natengeneza vijana. Siku moja nasema if it were not for, tunaanza Mungu alafu tunafuatia Mahundi, msingefika hapa. Hiyo siku inafika. Hii ni sehemu ya pili muhimu zaidi. Tukumbuka tunamsaidia mwanafunzi sasa hapa mwenye changamoto. Get ready. Hii ni video number 2. Hizi video nitakupatia, ni series hii. Kama vile matamthilia, na mimi nakupatia matamthilia yetu ya kimathematics hapa. Hii ni sehemu ya pili. Get ready for number 3. God bless you. Ciao.